Wako na kuponya watu wako. Tazama Bwana, ni wakati mwema Mfalme. Baba, ninanyamasisha kila roho zote za kuzimu, roho zote za kuzimu, roho zote za mahangaiko ambazo zinaweza kuinuka mahali hapa wakati neno linaposhuka. Hizi roho ambazo zinaweza kuhangaisha watu wako wasisikie neno lako Baba, ninaziteka nyara wakati wa sasa katika jina la Yesu Kristo, zikapata kushindwa. Ninanyamazisha hizi roho zote ambazo zinaweza kupitia katika watoto wadogo. Wakati neno lako linaposhuka, watoto wadogo wanalia kila wakati. Enyi roho zote za mahangaiko, enyi roho zote za msutuko, ninawanyamazisha wakati wa sasa, ukapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatawale mahali hapa, tawala kwa ajili ya neno lako, tawala kwa ajili ya neno lako Bwana. Neno lako linaposhuka mahali hapa, wacha ukasimame na mtumishi wako Mfalme. Hizi roho zote za kigugumizi ambazo zinaweza kuinuka kwa ajili ya kuchanganya mtumishi wako, ninazikataa wakati wa sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukasimame na mtumishi wako Baba, ukamtie nguvu na ukamtie neno katika kinywa chake Mfalme. Anapotamka neno hili, wacha likatamke, akatamke neno la baraka, wacha akatamke neno la uponyaji, wacha akatamke neno la kutia mwingine moyo. Baba, tutasema ni asante kwa sababu Bwana tunakuhitaji. Tuma Roho wako Mtakatifu Bwana akashuke katika madhabahu haya, akashuke katika ulimwengu huu, akashuke katika anga hii, akashuke mahali hapa Bwana. Baba, akatawale wakati huu, wakati neno lako linapoendelea, wacha watu wako wakabadilike, wacha watu wako wakabadilike, watu wako wakapokee neno lako Baba. Tutasema ni asante kwa sababu Baba unatenda, kwa sababu Baba unaokoa, kwa sababu Baba unatawala. Tawala katika madhabahu haya, tawala katika madhabahu haya, madhabahu haya yakazae matunda, madhabahu haya Bwana yakazae matunda, madhabahu haya yakatawale, madhabahu haya Bwana yakaponye watu wako Baba. Tutasema ni asante, asante kwa sababu ya ibada hii, asante kwa sababu ibada ya wamama. Wacha Bwana ukawaonekanie Baba, wacha ukatawale Bwana, neno lako likaonekane. Asante kwa sababu unatenda, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kusimama mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu amekuwa mwema, amekuwa Mungu mwenye upendo, ambaye ninapoomba nakuwa Mungu mwenye enzi. Ninaona nikiwa katika ubavuni mwake, nikiwa katika kifua chake, ninaburudika ndani mwake, na yeye ananitendea yote. Ndiposa sina budi kusema ni asante Mungu kwa yale yote. Nimeokoka, nampenda Kristo Mwokozi wa maisha yangu, na niko na wale walinikaribisha kwangu wakati nilienda, ni ndugu ya mzee, atakuja mbele awasalimie kidogo kabla sijaendelea.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nampenda Mungu. Kila wakati ninapotembea nikisikia neno la Mungu liko mahali lazima niabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Biblia inasema wakati nasema amen, usiposema amen hiyo ni yako. Nitasema yangu na niende. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua uko na nyota inawaka, lazima uko na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukijua umeokoka, usiulize ni nani na nani wanayekukalia vikao. Ukinyamaza ni majibu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yeye huyu ni shemeji yangu, mahali penye alitoa alienda wote wameokoka. Yes, amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua sisi tunaongeanga mengi, lakini wacha nikatishe kwa sababu ya muda. Nitakuja mapema. Bwana Yesu asifiwe. Alinikaribisha, wacha Mungu akuwe na yeye pamoja na ndugu yangu Kaona. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Huko tunamuitanga Reverend. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mumuombe sana na wacha Mungu ambariki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali ambapo anakanyaga, wacha Mungu awe na yeye. Sema amen. Nina sababu mingi sana za kusema kitu kama ambayo naongea hiyo. Mimi ndio najua. Bwana Yesu asifiwe. Na wenzangu wa Kristo, tupendane. Kupendana ni kitu ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa kusimama hivi ama kuwa hivi, lazima tukuwe na umoja. Na ukiwa wewe ni Mkristo, kubali kufanya jinsi wengine wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na usifanye kwa sababu mwingine amefanya. Fanya kwa sababu umejitolea, Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuimba sana, nitamani hata nikuje hapa tu nishike mic, lakini kwa sababu ya muda na kasema acha tu nitulie. Sema amen. Niite Alex Juma na mbarikiwe.
Amen. Asante kwa ushuhuda. Tukiendelea leo tunaenda kusoma kitabu chetu cha ni John chapter 10. Yohana 10 mlango wa kwanza mpaka 10 mpaka 11.
Yohana 10 mlango wa kwanza hadi 11 inasema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. 2, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. 3, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye kuwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo ya Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kuhubiri juu ya mchungaji mwema, a good shepherd. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mwema, mchungaji ni nani katika maishani mwako ama maishani mwetu? Mchungaji mwema ni huyu Yesu ambaye tumemkubali awe mchungaji wa maisha yetu. Tunapopotea ama unapofanya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, ni lazima ukatae yale mambo ambayo Mungu akiona si mambo mazuri. Fuata sheria za Bwana ili uepukane na mambo ya dunia yanayofanya Mungu asiwe ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ni mwana wa Mungu. Mungu alituma mwanawe wa pekee ili kila mtu anayemwamini tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naye kondoo, wametuambia katika Biblia kondoo. Yesu ni mchungaji na sisi ni kondoo wake, ambao akituita lazima tuitikie. Yeye hufungua mlango tukaingie ndani mwake, tukae ndani mwake, ili yale ambayo tunahitaji yakatimizwe ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1 nasema Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi ni kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mvivu naye ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ambaye ni Yesu anatuambia tuamini tukaingie katika mlangoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anafuata njia zisizopendeza Mungu, yeye ni mwizi na tena ni mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia tufuate mambo ambayo ni mambo yanampendeza Mungu. Hata Mungu akiwa pale anapotuona anatufurahia. Yale ambayo tunaomba, ambayo tunataka ndani ya maishani mwetu yanatimia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kusikia sauti ya Bwana. Tusiwe watu ambayo tunaambiwa mambo ya Mungu na tunakataa, hatutaki kufuata sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 inasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayeingia katika mlango ni mchungaji. Naye kubali, kama sisi lazima tukubali tuingie katika mlango wa Yesu Kristo. Unapokubali wewe ni mchungaji. Wakati tuko hapa sisi tunapomkubali huyu Yesu, tunapokuambia wewe achana na haya mambo ya ulimwengu, achana na haya mambo duni, ni lazima uikubali ile sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali matendo ambayo yanamfurahisha Mungu. Achana na mambo ya kidunia. Wacha kwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ama sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dikonesa alituambia vizuri, tuenende na njia za Yesu Kristo. Tuachane na mambo ambayo yanafanya tunarudi kinyume na mipango za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali tunapofunza ama tunapofunzwa, tujikubali na tumkubali huyu Yesu Kristo, atatutendea mema na atatuweka katika kiwango kingine ambacho ni kizuri. Yale ambayo tunahitaji ndani ya mioyo yetu ama maishani mwetu, tuta move on kwa moyo ambayo unamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe utasikia vizuri ukikaa ndani ya Yesu Kristo, utaenda mbali na utafanikiwa katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 inatuambia bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 inatuambia Yesu aliitikia kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikubali kukufa kwa ajili ya dhambi zetu, yale ambayo tunatenda Yesu alikubali na bado anakubali kutufilia. Jikubali na wewe ukubali huyu Yesu ambaye amekubali katika ile kiwango ya chini, anapaka katika kiwango ya juu. Jikubali na umkubali Yesu Kristo, atakutendea mema ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kutubebea dhambi zetu na kutuondolea mizigo mizito. Tumkubali yeye kwa kutuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Kumkubali huyu Yesu awe mchungaji wa maisha yako. Lolote ambalo unafanya, mkumbuke huyu Yesu ni nani. Atakutendea yale yote na atakuondolea mizigo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4 inasema kwamba naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yule mchungaji. Yeye anaponguruma lazima tuisikie ile sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Isikizeni ile sauti ya Yesu ambaye kila wakati, kila saa tunahitaji ama tunamtaja kwamba yeye anatutambua vyema kutoka tumboni mwa mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kufuata sheria za Bwana. Yeye ndiye mchungaji mwema, anaweza na anatenda. Anatufungulia njia pasipo na njia, anatufanyia mambo makuu ambayo sisi wenyewe hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuamsha asubuhi ya leo, amekupea pumzi hata kama huna kile ambacho unaweka kwa mdomo, lakini bado amekupenda wakati huu uko hai. Ndiposa tuko hapa kwa kumtukuza kila wakati, kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Tujikubali na tumkubali kwamba yeye ndiye muweza, yeye ndiye muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amina.
Yeye ametupea chance ya kukaa na kuishi. Kuna wale ambao wako hospitalini, kuna wale wako nyumbani mwao hawana amani, kuna wale ni wagonjwa, kuna wale wamekufa hata barabarani. Lakini ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, unaona unachoka. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke mpendwa, mkubali huyu Yesu, mkumbuke kwamba yeye ndiye anaweza na yeye atakutendea zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namba 5 nasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulivyo hapa sisi, kuna hata sisi tuko hapa tunajuana. Hata ukienda mbali wapi, ile sauti ya Bwana mnapatana na wale ambao wanaenenda na mienendo za Mwenyezi Mungu. Yule ambaye hata ukikaa kikao ama ukiwa na mwenzako upate yeye ni mwizi, utakaa na yeye kwa sababu gani? Unajua huyu mtu ni mwizi. Ukikaa na yeye hata utapata kwamba askari akikuja mtashikwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na rafiki yako ukiona yeye anaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ukimkataza asisikie, mwache na uendelee kumwombea, sababu ile maombi unaomba inaweza fanya akageuka akakuwa mtu mzuri, na akikataa, we mwachie Mungu mwenyewe atadili na yeye. Kuna wakati wake utafika. Usikufe moyo, tafuta wale ambao wanaenenda na njia za Mungu, na futa wale ambao hawajamjua Mungu, pia hao wakamkaribie huyu Yesu akawatendee, sababu yeye ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6 inasema, mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Bwana tunawaambia kuwa tunapoelekezwa kondoo wa Bwana, nasi pia tuwe watu wa kutii sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutii sauti ya Yesu Kristo, sababu Yesu yeye alikuwa anaambia wanafunzi wake kwa pale ama methali. Bwana Yesu asifiwe. Wasisikie, lakini kuna wakati alikuwa anafafanua ili wasikie zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliweka hawa watumishi wenu mbele yenu ili wanapowaambia mambo ambayo yanastahili kwa Mwenyezi Mungu watufafanulie ili tuwe wafuasi wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inaposikika hapa, msilione kwamba ni huyu tu. Sikiza ile sauti ya Bwana, hata kama nikiwa mbaya vile ama mbaya aje, hii sauti ambayo mnasikia inaweza fanya pia mimi nikabadilika nikawa mtu mwema mbele za Bwana au machoni pa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, sababu yeye ndiye mchungaji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7 inasema, basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia yeye ndiye mlango wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmechoka, endeni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni hapa mkijua kwamba Mungu ndiye anayeweza. Aibisheni huyu shetani. Wacheni kisema Bwana asifiwe, mnaona nawachosha. Bwana Yesu asifiwe. Mkubali huyu Yesu mkijua yeye ndiye anayetenda. Wacheni kujihuzunika, mbebe mambo mengine ambayo hayataweza kuwabadilisha ama kubadilisha nia zenu mnapokaa hapa. Na unapojitia katika imani hapa mahali ukitoka, lolote ambalo mnalotaka ndani ya maisha yako litafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Inawachosha, lakini huyu Yesu ambaye ni mchungaji anajua kwamba niko mahali hapa kwa kuwapea hii habari kwamba mjue kwamba yeye ndiye mchungaji mwema na sisi ndio kondoo. Ni lazima tumfuate ili tukapate matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8 inasema kwamba wote waliomtangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikieni hiyo sauti ya Bwana. Yesu anasema kwamba waliomtangulia ni akina nani? Waliomtangulia huyu Yesu ambao hawataki kusikia sauti ya Bwana. Wale ambao hawataki kusikia ile sauti ya Bwana ndio wale wanyang'anyi na wevi, watu ambao wanafanya mambo ya kidunia, mambo ambayo hayamfurahishi Mungu. Mkubalini huyu Yesu, atawatendea na atafanya mambo makuu ambayo sisi wenyewe hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatupea nguvu na neema ya kujua kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Unapokubali kwamba yeye ndiye anaweza, anakutoa katika zile njia mbaya na akakuweka katika njia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukajua kwamba yeye ndiye anayetenda, yeye Ndiye anayejua na yeye ndiye anayetuongoza na atatuelekeza mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Namba 9 inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Yesu anasema yeye ndiye njia, na Biblia huwa inatuambia yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Na kweli tunapomkubali yeye anaenda kukaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi Mungu, na pia yeye atatuelekeza ili tukamfikie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Tunapomfuata kweli atatuweka mahali pazuri ambapo tutasikia ufalme wa Mungu ni huko sawa. Tutapata ile ufalme huwa wanaita eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakufa, yaani tunapokufa tunakufa ndani yake na tunafufuka ndani yake na hatutawahi kufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali na tukamkubali kwamba yeye ndiye anayeweza na anatenda na anaweza kwa kila jambo, kwa kila mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea 9 ikatuambia ataingia na kutoka naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alisema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofanya dhambi ama tumefanya dhambi, lazima tumkubali huyu Yesu tukaingie kwake. Tunapoingia kwake, yeye anatupa nguvu ya kutoka na kurudi na kutupa malisho mema na maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kwamba yeye ndiye anaweza, hakuna jinsi utafanya mambo mabaya kule nyuma. Mambo mabaya ya kidunia, mambo ya kisherati, unyang'anyi, wizi, mambo ambayo yanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Mungu hawa afurahii. Yeye anataka tufuate ile njia yake ambayo ni njia iliyo sawa, ile njia nyembamba ambayo huwa anatuimbia. Njia nyembamba ndiyo njia ambayo inatupeleka kwa Bwana. Usione vitu viko kule nje, vitu vinametameta, watu wako na tumbo kubwa, wamekula vizuri, wanaishi maisha mazuri, majumba mazuri, magari. Hujui huyo mtu alipata aje? Wewe hujui huyu mtu anatumia mbinu gani kwa kuzipata. Wewe fuata ile njia nzuri ya Yesu Kristo. Yeye ndiye mchungaji mwema, atakuelekeza chochote ambacho unachohitaji ndani ya maisha utapewa. Wacha zile shortcut ambazo zitakupea mambo ambayo hayamfurahishi yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yeye Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Yeye alitoa uhai wake ili sisi tuwe kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumkubali huyu Yesu sababu sisi hata tuseme ndugu Kaipas alitoka hapa akaenda Uganda. Ile msimamo alikuwa nao ndio uliompeleka kule, na wale ambao wako na ule msimamo ndio walimkubali na kwa kueneza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hangekuwa katika ile mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, ama hangekuwa mfuasi wa Yesu Kristo ama kondoo wa Yesu Kristo, angeweza kuvuka kule boda na akaenda kupiga injili kule. Bwana Yesu asifiwe. Mkubali huyu Yesu hata anapoenda Burundi, naye wajua kwamba yeye Mungu ndiye muweza. Wale waokoke na sisi huku tuwe tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae tukisema Mungu ndiye anajua, Mungu ndiye anaweza. Lazima uite huyu Yesu na ufuate sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jinsi wewe utafuata sheria za Bwana na Mungu akukubalie ama afurahie. Lazima ujitoe katika mambo ya ulimwengu, ukubali kwamba yeye ndiye anaweza na ile damu yake ndiyo inafanya sisi kusimama na kusonga katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatupenda jinsi tulivyo. Jinsi uko chini Mungu anajua, wakati uko juu Mungu anajua, wakati unalia Mungu anajua. Yeye anafungua njia, huwa anakuona, anakutazama kwa umbali. Wewe mwenyewe unalia, Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha wakati wa saa hii. Yeye ni mchungaji mwema, anatuchunga na ni lazima tukubali atuchunge. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wanaposimama hapo wakikwambia waacha hili, waacha. Tusikuwe na tamaa za duniani. Tamaa za duniani zinatufua, zinatuvua nguo, zinatutolea, zinatuweka maaibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali huyu Yesu Tuvua zile mavazi na tunakuwa wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wenyewe ni lazima tujikane mambo ya dunia. Mambo ya dunia hakuna mahali inatupeleka, na ni lazima tufuate sheria za Mungu ili sisi tuwe wana wake. Tunapoendelea kukaa, atatufungulia milango. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo moja wa kuabudu tunapoendelea, na mtumishi REV.KAONA ataombea wale wagonjwa ama yule anahitaji maombi. Tuamke.
Amen.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Mwema huongoza kondoo zake kwenye njia inayostahili, huongoza kondoo zake kwenye maji matulivu. Ongea na Mungu wako wakati wa sasa. Maandiko yametuambia ya kwamba naye kondoo husikiza sauti ya mchungaji wao. Wewe unasikiza sauti ya nani? Lakini maandiko yamesema kondoo husikiza sauti ya mchungaji wake. Asante Bwana, kwa sababu Bwana unastahili wakati kama huu, wakati ambapo wana wako wanakuja mbele zako. Baba, wamekutegemea kwa sababu unaweza. Baba, wamekutegemea kwa sababu unatenda. Wanakutegemea kwa sababu wewe ndio mchungaji mwema. Baba, wanakutegemea kwa ajili ya shida zao. Baba, wanakutegemea kwa ajili ya shida zao. Baba, wamekuja mbele zako kwa sababu Baba wanajua ya kwamba unaweza, kwa sababu wanajua ya kwamba wewe ndiye mchungaji mwema. Maana kuna wachungaji wengine ambao wameweza kupoteza kondoo, lakini Baba unasema katika maandiko matakatifu ya kwamba wewe ndiye mchungaji mwema. Yoyote anayekufuata, hakuna yoyote anayeweza kupotea. Anapokufuata katika mambo yake, mambo yake yanafanikiwa. Anapokufuata katika shughuli zake, shughuli zake zinakamilika. Anapokufuata katika maisha yake, maisha yake inasimama. Anapokufuata katika shughuli zake, shughuli zake zinakuwa rahisi. Anapokufuata katika safari, safari inafaulu. Baba, wana wako wamekutegemea. Baba, wana wako wamekuchagua ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba wewe unatenda. Baba, wamesema ya kwamba wewe ndiye mchungaji mwema wa maisha yao. Baba, usiweze kuwaacha wakapotea. Baba, usiweze kuwaacha wakaangamia. Ongea na Mungu wako wakati huu. Ambia Mungu hitaji ambalo unahitaji. Haijalishi ni mambo ya aina gani imekutesa, haijalishi ni mambo mangapi unapitia, haijalishi unahitaji nini katika maisha yako, lakini maandiko yametuambia kwamba mchungaji mwema ni Yesu Kristo, na yeye peke yake ndiye aliye na mamlaka ya kuongoza maisha yako mahali ambapo unahitaji. Wakati mwema kuambia Yesu Kristo akaweza kukuongoza katika maisha yako, akaweza kukulinda katika maisha yako, akaweza kulinda hata kazi yako, akaweza kulinda safari yako, akaweza kulinda watoto wako. Hata msimu huu ambao watoto wanaelekea shuleni, yeye Yesu ndiye anaweza kuwaongoza katika shule na masomo yao. Ambia Yesu akaweza kukuongoza kwa kila jambo ambalo unahitaji. Ninajua umehangaika kwa muda mrefu, lakini maandiko yametuambia kwamba Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Hakika yeye ndiye aliye na mamlaka ya kuongoza kondoo zake kwenye zizi, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Yeye ukimuita hata usiku na mchana, hata wakati unaofaa, hata usiku wa manane, yeye anakusikiza, yeye anakuja, yeye anasimama na wewe, anasimama na mahitaji yako, anasimama na shida zako. Yeye ndiye aliye na mamlaka ya kuondoa hata laana katika maisha yako. Ambia Yesu Kristo akasimame na maisha yake. Ningependa tu, pengine kuna mtu aliye na hitaji,